Naam. Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi leo nikujuze tu kwa kiasi ama kwa kiduchu pale maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, mi hapa ni VMM na nikumbushe kwamba kabla tuendelee, hakikisha kwamba kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell ambayo iko hapo kando, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Naam, kwa hiyo basi make sure umesubscribe, ndio usiachwe nyuma kwa lolote lile. Na ninapotafakari tu pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nianzie eneo la Ruiru. Wengine wanasema Ruiru, depending ulienda wapi Lower Primary School na ulilelewa wapi. Kwa hiyo basi wacha tuanzie pale Ruiru, ambapo basi mjini tu pale ambapo kuna kizaazaa kilitokea katika ploti moja mtaani hapa, wapangaji walipomgombeza mwanadada fulani kwa kukataa kumpikia mumewe mlevi. Siku ya kioja, jamaa alifika nyumbani akiwa mlevi, amelewa, na akaagiza mkewe ampakulie chakula. Hata hivyo, mwanadada huyo alianza kumrushia maneno, cheche za maneno kweli kweli. Kama unataka chakula siuende mwenyewe kujipikia. Ah, huyu ni mme wako. Alafu la kushangaza ni kwamba huyu ni housewife, huyu ni mme wake, alafu yeye ndio uprovide, yeye ndiye hata pesa amekula chakula ni mme wake amempatia, lakini kwa sababu amekuja nyumbani akiwa mlevi, mke akawa amekasirika. Sijui nini inamkasirisha. Anamwambia ndio jipikie mwenyewe, ajitafutie alafu ajipikie. Mpaka pakaji wakafika mahali. Unajua mtu hata akiwa mlevi kwa ile kujua kidogo, najua mtu akiwa mlevi amekunywa pombe, pombe inakatakata matumbo, kwa hivyo anahitaji chakula ikimsaidie ili asidi isimalize. Lakini wewe nawe ambao unaweza msaidia, ambaye ni mke wake, ambaye ulisema for better for worse, unafika mahali unasema enda jikoni ujipikie, na unajua hawezi jipikia. Tabia gani hiyo? Anyway, haya yalifanyika wapi? Eneo la Ruiru. Mambo ya katika ulimwengu huu. Naam, unapotafakari, of course wapangaji wenzake walikasirika, walizushia huyu mama. Nafikiria na iwe funzo kwake, kama umtaki wachana na yeye, kama unamtaka basi for better for worse kaa naye. Haya, nikitoka kule basi nikasema achana na kule, nikavuka moja kwa moja nikafika eneo la Kapkwen kule Bomet. Kapkwen kule Bomet kuna kipusa mmoja wa hapa alikosa raha warembo walipomtembelea mumewe, walipomwambia kwamba wazi wazi tu walimwambia kwamba wanatamani jamaa huyo apone haraka ili awaletee masengenyo mtaani. Ai, masengenyo siku hizi na wanaume. Naam, yasemekana kwamba warembo hao wanaofanya biashara na yeye walimtembelea wakasikia wakitamani wakitangaza kuwa Polo ni bingwa wa fitina. Hey, bingwa wa fitina, jamaa kwa fitina. Hey, ukitaka one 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 to story tu hapa kule, jamani anajua mpaka mke wake akaibika. Yaani mume wangu, watu wana miss tu kwa sababu ya fitina. Guy, mtu akisema hivyo kuhusu mume wako, what will you do? Ni mtu wa fitina. Tuna miss tu apone haraka atuletee fitina zenye yeye hutupatia. Hata wangesema atuletee story, atuchangamshe kwa soko, lakini wanasema fitina waziwazi tu. Hey, ulimwengu na mambo, watu wapo. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la naam, inaitwa wapi? Chogoria. Chogoria kule Andoa Meru. Mambo vipi? Ama kule Chogoria, jamaa mmoja wa hapa aliyekatazwa kutumia sukari hospitalini alizomewa na mkewe kwa kuagiza familia nzima kutotumia hiyo sukari. Naam, kulingana na habari ni kwamba jamaa huyo alishauriwa kukoma kutumia sukari kwa sababu za kiafya. Kwa hivyo wewe umegonjeka, umekatazwa na daktari usitumie sukari, alafu nataka familia mzima wasitumie sukari kwa sababu wewe umekatazwa. Ai! Asema mtego panya ushika waliomo na wasiomo. Jamaa alifika mahali akasema, hii ni opportunity ya kupunguza budget. Hii ni opportunity ya kupunguza budget. Hata hujawaambia, ni heri ungewaambia hii sukari si nzuri sana, kwa hivyo msitumie nyingi, wekeni kidogo. Lakini wakatazwa wasitumie. Hey, huo ni ukoloni. Huo ni uko. Daktari amekwambia wewe, hakwambia familia yako. Kwa hiyo kama kabisa unataka ambia familia yako, enda wapime wajue hali yao iko vipi. Ikiwa mbaya basi wa stop mapema, lakini kuwakataza tu, unless ungetumia sababu nyingine. Ai, wanaume, every opportunity ni ya kusave do. Wacha za ovyo. Anyway, unless waambie basi wasiwe wanakunywa chai na uji kwa hiyo nyumba. Haya, nikimalizia basi nikavuka mpaka eneo la Malindi mjini. Malindi mjini, kalameni mmoja wa hapa nusura azimie demu wake aliyewekeza hisia na pesa zake alipomtema akisema alikuwa amepata dume kamili kumliko. Yaani unapata huyu jamaa amechukua hela zake amewekeza kwa msichana mpaka amefika mahali amehisia pia amempenda, ameinvest mahali kwa sababu yake, kwa jina lake na kadhalika. Alafu umefanya hivyo vyote miaka nyingi, alafu msichana anakuja nakwambia, Nimepata dume kamili, nimepata mwanaume, nimepata mwanaume. Kwani mimi nilikuwa mwanamke? Unasema unaniambia nimepata mwanaume, mimi nilikuwa mwanamke? Ndio nami ai, jamaa alisikia ni kama atazimia. Alisikia ni kama atakufa. Ameambiwa peupe, si kusikia. Umeambiwa hapa hapa. Ai, hata akiwa wewe utadu. Naam, nikimalizia basi nikasema chana na Malindi, nikavuka mpaka Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, kisanga kilitokea katika kibanda kimoja cha kuuza chakula Polo alipomtimua mkewe akidai alikuwa akimwaibisha kwa kula hapo. Jamaa alifahamishwa kuwa mkewe alikuwa akienda kula katika kibanda hicho kila saa 7 na juzi akaenda kuthibitisha. Na demu huyo alipoagiza mlo, Polo alijiingiza na kumtaka aondoke mara moja. Mara moja. Yaani unamwachia pesa za kupika lunch, ndio anajikiguna njia, ameingia kwa kibanda, nipe madondo chapati. Ameingia pale, nipe inaitwaje? Nipe ile changanya. Kuna nyingine inaitwa changanya, kuna nyingine inaitwa okay, hizo zote nipe. Kwa hivyo mama akaenda na anaitisha na anararua. Sasa ametoka kwenye, si apike mwenyewe. Jamaa akaangalia kibanda yenyewe si safi sana na kadhalika. Kwa hivyo akaangalia akasema, mke wangu. Hivyo ndio nakwambia, kule ulipata mke wako, kama ni kule ulimpata, labda umemtoa umempeleka kwa estate ambaye hajazoea, amezoea kule vibandani. So ni maisha amezoea. Anyway, lakini sasa anasema anamwaibisha, sisemi labda yeye ni manager wa kampuni kubwa anajisikia. Na huyu mke naye anasema, hivi tumekuwa tukikula sisi tuzaliwe, wachana na sisi. So utadu. Ni katika pita pita za kwangu, tafakari zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hakikisha kwamba umesubscribe kabla uondoke. Subscribe chini ya video hii, kuna tu hapa chini kuna neno subscribe. Una click tu kwa hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, hapo ndio unaandika peke yake. Una sign in na Gmail account yako. Hivyo tu Gmail account yako unaweka pale na password hivyo. Hivyo tu sign in, yani hiyo ni confirm kwamba ni wewe, wewe si mtoto, wewe si under 18, you above 18, uko na account. Alafu baada pale kuna alama ya kengele hapo kando. Click hiyo alama ya kengele, inaitwa notification bell, ndio kuwe notified every other time tunapoweka ujumbe kama huu kwenye mtandao. Na zaidi pia click thumbs up, inamaanisha like, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, sema ni unanijuza unatizama ukiwa wapi na kadhalika, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Kwenye pita pita za kwangu, ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala anasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.